Vya ukweli, mliniagiza mukasema watu hawa wasije hapa kanisani, nibaki mimi na mke wangu. Nimewatangazia, nimesema hivi, wamesema msipatikane hapa. Naomba muwe mashahidi nyie mliokuja hapa. Maaskari wamesema eti msio mnakuja hapa kusali. Narudia tena, nyie mliokuja hapa, maaskari wamesema msio mnakuja hapa kusali. Wangapi mnasema hamuondoki? Wangapi mnasema hapo hamuondoki? Sasa
Tumewahi paruliwa na nyembe kwa ajili ya waume za watu, tuende wapi? Tena na kura ilikuwa zinatisha zaidi ya hivi sasa. Tutaenda wapi? Hapa tumefika, tumepona, tumeachwa salama. Hakuna pa kwenda. Amen.
Haya, mwingine kwa nini hauondoki?
Mimi siondoki kwa sababu hapa hapa amenibadili tabia. Nilikuwa mchafu najijua sana, tena kwa muda mrefu nilishindwa, lakini kwa ibada hizi nikaacha kujichua na mwili umetulia.
Wewe kwa nini hauondoki?
Mimi siondoki hapa kwa sababu nilikuwa na tamaa, yani tamaa ile ambayo ilikithiri. Na tukijua kwa sababu ni ibada hizi zimenituliza, nilikuwa ni mtu ambaye nikimpigia mahesabu kijana yote hawezi kunivuka. Kwa najua wake za watu wangenichoma na visu kwa sababu ya kuwaibia waume zao. Kwa nikitoka hapa nje na ibada, nikikosea ibada kidogo tu, nitamani na irudi kwangu ambayo nakuwa natamani kumrukia hata panya. Kwa hiyo bora nifie kanisani kuliko.
Mimi siondoki kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa na tabia sugu mbaya ambayo nilikuwa na hasira, nilikuwa mgomvi toka nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa napiga mpaka wazazi wangu. Nilikuwa ni mtu ambaye siogopi kitu. Yaani kulingana na kitu nilichokuwa nacho moyoni, nilikuwa nawaza mpaka nije niwe jambazi mkubwa Tanzania. Sasa kwa vile ambavyo nimetulizwa na ibada, nimeacha kuwa mgomvi, situkani tena matusi, nasema kwamba siondoki. Lakini kingine, nilikuwa tapeli wa mapenzi. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuchukua waume za watu, ninawadanganya kulala nao na kula pesa zao. Baada ya kula pesa zao, ninakataa yani kule kulala nao. Sasa najiuliza kwamba ningekuja kuchomwa visu na wale watu wangekusanya, wangeniua.
Wangekuua, wangekuua, wangekuua.
Haya, Puro, wewe mwingine, kwa nini uondoki hapa? Kwa nini uondoki?
Mimi siondoki kwa sababu nilikuwa mwizi, nimeshindikana, nilikuwa jambazi, nilikuwa nakaba sana watu. Nafikiri hata kituo cha polisi kule ukienda kuangalia majina yetu yako mengi tu. Tumekaba sana watu wengi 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 wengi. Wengine wanajua, wengi wanajua sana. Hata juzi tulipoenda kule kunanilia tulisema tutaka tuende kituo cha polisi. Watuweke tu ndani. Sisi hatuwezi bila kusali sisi bora tuue. Haturudi nyuma, haturudi nyuma.
Kwa hiyo manake ukiondoka hapo unarudi kwa mwizi, wataenda kukuua watu, afadhali wakuue maaskari, si ndio? Makaveli, wewe una wiki moja tu, na wiki moja wewe unaondoka hapa. Maaskari wamesema muondoke, mrudi makwenu.
Hatuwezi kuondoka kwa sababu tukirudi kule tutaendelea tena kazi za kukaba, tunakaba sana na hata hivi polisi kule wanajua sana.
Hamwezi kuondoka.
Tumeshinda sana kule polisi na wamesema sasa tukirudi wanatupiga sindano. Kwa hiyo sasa hivi hata makovu yote
Wamesema sasa hivi wanapiga sindano yaani ya kufa.
sindano za sumu kwamba tuue. Kwa hiyo sasa
Sindano za sumu ili mkirudi tena sasa hivi wanapiga sindano za nini?
za sumu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukarudi tena, bora tukae hapa kwa mtumishi Mbarikiwa, tuendelee kusali. Na sasa hivi pia tumeshabadilika kabisa. Kwa hiyo nataka tena turudishe kule kule kuendelea kukaba watu. Kwa hiyo hatutoweza.
Wanataka warudishe kule kule kwenda kukaba watu.
Hatutoweza. Na kushinda vilabuni, kunywa gongo.
Kwa hiyo ila maaskari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni shetani, ni mbaya, hafai kuishi, anatakiwa awe jela. Maaskari wamesema muondoke.
Hatuwezi kuondoka. Hatuwezi kuondoka. Tutabaki hapa hapa.
Hamwezi kuondoka.
Tutabaki hapa.
Hamwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka.
Wewe na wewe huwezi kuondoka hapa.
Mimi siwezi kuondoka hapa.
Na mko hewani. Maaskari wako hewani hawa.
Wanakote ni kufa.
Mwende wapi? Hamna kwa kwenda eh?
Sina kwa kwenda. Sina kwa kwenda. Sina kwa kwenda. Sina. Tulikuwa malaya sana, Hatimaye tulinunua sana mabamedi, nilinunua sana mabamedi na hatimaye nilijiingiza mpaka kwenye wake za watu. Sasa naona nikirudi huko nyuma sitakufa tuna yale mapanga yale. Kutembea na mke wa mtu ni hatari sana. Sasa mimi nikapata mtu ambaye wa kunifundisha nitoke kwenye njia hizo za tamaa. Leo mnanifukuza hapa, nitaenda wapi? Sasa hata kule mapanga si bora mkaniua tu huko huko. Kwa kweli sioni kwa kuelekea. Mimi naona hapa ni njia sahihi. Sasa amenifundisha njia ya kuishi bila kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya kuridhika na mke wangu. Siwezi kuondoka kwingine, sina.
Maskari, mimi nilikuwa naongea, mimi nimefikisha taarifa. Nilisema niwaambie waondoke. Kwa hiyo mimi hapa sina mabomu ya machozi kwamba nipige juu waondoke. Kwanza sikuwaalika, walikuja wenyewe ili niwasaidie shida zao. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni muovu, mimi ni haramu, mimi sifai, basi mengine mtawachukuliaga hatua hawa hapa.
Tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa.
Ila niwaambie issue ni serious.
Kuna virungu
Issue ni serious. Kesho hizi clip tena nataka ziruke tu hivi hivi.
sasa hivi. Chapna kwa haraka.
Hivi hivi.
Chapna kwa haraka nazirusha mimi.
Doni auondoke. Auondoke hapa. Askari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni mbaya, hastahili, hafai kuwa mchungaji, hastahili kuwepo uraiani, hastahili, mbaya, hana vigezo, hajasomea, anawafundisha watu kuwa wema ni makosa.
Doni kuna virungu, Doni kuna virungu. Ana vigezo.
Auondoke.
Mimi kuondoka sitaweza kwa sababu mimi mwenyewe huko uraiani nilikuwa ndo mwizi. Nilikuwa jambazi, nilikuwa nimekaba, nilikuwa napigwa na hawa raia. Nasema kweli walikuwa hata kunipeleka jela kwa nilikuwa napigwa. Lakini baba yangu Mbarikiwa yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanifanya mpaka niwe mwema. Yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanibadilisha tabia. Yeye mwenyewe akanibadilisha mpaka mwenyewe mpaka sasa nafanya kazi kwa mikono yangu na napata kipato cha mikono yangu. Kwa hiyo mimi hapa kanisani kuondoka ndio sitaweza. Hata vije kwa virungu, hata kwa vyovyote vile. Kama jela tushaingia sana. Jela penyewe mlikuwa mnatupeleka yenyewe serikali, walikuwa mnatufanya mnavyotaka yenyewe, lakini tulikuwa tunaona labda hiyo kwa sababu ya makosa yetu. Lakini kwa Mungu huku, kama hata mkija kutuchukua, lakini kwa Mungu huku kwa wema, mimi niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari kwa lolote.
Na wewe ondoke.
Hapo siwezi kuondoka.
Na wewe chukua mic, na wewe ondoke.
Hapa sina kwingine kabisa.
Ukumbuke kamkono kamoja kamepooza, wamesema watawavunja vunja.
Nami sina
Wanakuvunja nako kengine.
Sawa, sawa.
Kwa nini hauondoki?
Mimi siwezi kwenda popote pale kwa sababu hapa ndipo ambapo
Mbarikiwa, kwanza mfahamu kosa la Mbarikiwa ni kuwafanya nyie kuwa wema, yaani kosa lake ni nyie kuwa wema.
Ndio, ni kweli kabisa.
Nyie mnatakiwa muwe akasomee, kwa sababu waliosomea wanashindwa kutoa bangi, waliosomea wanashindwa kutoa madawa ya kulevya, wanawaacha huko, mnajichanganya. Sasa Mbarikiwa hajasomea, yeye anatoa madawa ya kulevya, methadone. Hilo ndio kosa. Wanaouza methadone watauzia wapi?
Oho. Polisi watafanya kazi gani?
Kiukweli sisi tuko tayari.
Polisi watafanya kazi gani Mbarikiwa akimaliza wahalifu? Mmoja ndio alisema hivyo, akasema wewe sio kazi yako kuondoa wahalifu mitaani, hiyo kazi ya polisi. Nataka wanyime polisi kazi.
Walishashindwa kuondoa kiu za madawa ya kulevya. Walishashindwa kutubadili ufahamu kuwa watu wema. Walishashindwa kutufanya tuache unga. Sasa tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi?
Wanasema inatakiwa mkale unga kule, inawezekana ule unga kule kwa watu biashara kule.
Hapa ndipo tulipobadilika. Kile nacho ni kifo. Baba wanatuua, wanatuua. Sisi tulishakuwa marehemu, tulishakuwa marehemu. Tulishakufa kwa madawa ya kulevya. Lakini baba yetu hapa ametusaidia. Ametusaidia, ametuepushia mauti.
Tua, kwa sababu tayari dawa za kulevya zilituua, hatuna kwa kwenda, tuko lazi na chochote, kwa sababu sisi mlikuwa mnatukamata mnatuweka ndani kwa sababu ya mambo mabaya tuliyokuwa tunayatenda, kwa sababu ya madawa ya kulevya tuliyokuwa tunayatumia. Lakini hapa tunafundishwa kutenda mema, tunafundishwa kuwa watu wema. Kama hilo ni kosa, basi mkatuweke ndani, tuko tayari na chochote.
Haya, mimi nimenawa, wewe unayenishtaki umewasikia mwenyewe. Mimi tangazo nimefikisha. Asante. Mimi tangazo
tuko tayari,
Wazuri waliotoka nje. Wazuri waliotoka nje, ila sura zingine zote mmeonekana.